Fanya, fanya, fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we.
Tukizungumzia afya, sio tunazungumzia usafi tu wa mazingira, choo, maji, taka, hapana. Usafi unaanza na sisi wenyewe.
Aha. Aha.
Tunapozungumzia usafi unaanza na sisi wenyewe, tunaenda kwenye mfano wa sisi mamalishe. Sisi tunatoa huduma ya chakula. Tukifanya kweli sisi, basi tumeimarisha swala zima la afya kwetu wenyewe. Tukimzungumzia swala pia la afya, kwa upande mwingine tunakwenda kwenye swala zima la choo. Jamani, tunaomba tuzingatie hili. Maji, sehemu za kutunza taka, ikiwemo wamama, sisi watoto wa kike, hizi pedi. Sisi tunaekaa mazingira ya stendi, maeneo ya barabara, tunajua nini maana ya utunzaji taka. Nikizungumzia swala la taka, maana yake tuwe na vifaa muhimu vya kuhifadhi taka. Iwe eneo la choo, pawe pana dustbin, kwenye ofisi yako ya chakula, ofisi yako yoyote ya biashara, tunza taka. Baada ya kutunza taka, hakikisha unakuwa na chombo chako salama cha kuhifadhi maji tiririka. Jamani, tunza afya. Sawa, mtu ni afya, na tunatakiwa kwenye hili tukafanye kweli. Asante sana.
Fanyakweli usibakinyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.